Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, hii ni siku ya Jumatatu ikiwa tarehe ni 14 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako ukipendacho kabisa cha habari za magazeti, na kuletea magazeti yako haya ya hapa nchini Tanzania kuweza kukusomea katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa siku ya leo, siku ya Jumatatu, na kuletea mezani gazeti lako ambalo linafungua dimba hili ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Nabi afumua ukuta Yanga, bilionea ajifungia na mastaa biashara United kazi wanayo. Okay, huku nako imefichuka 200,000 tu kampeleka Msuva Yanga. Okay, 200,000 tu zampeleka Msuva Yanga. Okay, uko nako kombe la ASFC leo Jumatatu ni Coastal Union vs Mtibwa Sugar, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni kule katika viwanja vya Mkwakwani. Okay, Mkwakwani ya wazee wa kujua, wazee wa kukuna nazi. Anasema kwamba hii ndiyo Simba, Banda, Sako, Bala, Boko, kumbe wamo mastaa watengana, penalty Kapombe atupia. Okay, naam, hiyo ni Simba Sports Club baada ya kuweza kutoka jana kuwapiga wa jamaa goli 3-1. Tukiona katika habari picha hapo, tukiona huyo ni striker huyo Sako wa Simba Sports Club katika takwimu akiweza kuruka hiyo tik-taka. Hiyo ni goli la kwanza ambalo liliweza kusababisha Simba ndio lianza, yani goli ambalo lilifungua nyavu za Simba Sports Club kuweza kuwatupia hawa watu wa mahasasi wao walikuwa wanapambana nao. Okay, na mtanange nadhani ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Okay, tuachane hilo gazeti. Mezani nakuta gazeti la Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa najuza kwamba janga soko lingine la ungua moto Dar es Salaam, wawili wafariki dunia Moro Tabora, ikidaiwa ni kipigo wakiwa mahabusu. Okay, ndugu wa marehemu waja juu wakihoji sababu mamlaka za ingilia. Okay, hiyo ni vilio zaidi kwa polisi, vilio zaidi kwa polisi. Tukiona habari picha hapo, ambao hizi ni habari ambazo zimeweza kupewa kabisa kipaumbele katika ili gazeti lako la Mwananchi. Okay. Hapa nasema kwamba kitendawili kuteguliwa kotini leo. Hiyo ni Dar es Salaam. Hiyo ni kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema, huyo ni Freeman Mbowe na wenzake, kwamba kesi ya kina Mbowe, hiyo ni kitendawili kuteguliwa leo. Okay, mezani na kutoka gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba jaji mkuu asisitiza huduma za upatikanaji haki. Okay, huko nako jeshi la Ufaransa la ua mgambo 40 Burkina Faso. Okay, taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa nasema kama Ngorongoro yaibua viongozi wa dini. Hiyo ni Ngorongoro yaibua viongozi wa dini, wadai wameshtukia mbinu za wanasiasa dhidi ya wafugaji wa Kimasai, watoa angalizo. Watetezi wa haki za binadamu wajitosa, wataka tume. Okay, hiyo ni Ngorongoro yaibua viongozi wa dini. Okay, kunako polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Hiyo ni jeshi la polisi mkoani Dodoma limewashikilia watumiwa au 53 wakiwemo wahamiaji haramu 45 kutoka Ethiopia. Kwa hiyo wakiwa wamejificha katika mlima Uokolo katika wilaya ya Kondoa. Okay, hiyo ni polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Okay, naam. Ukame waua mifugo 2,500,000 Kiteto.
Okay, naam, Majira tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapo tunaona hiyo ni hat-trick ambayo ni Simba yaanza kugawa dozi yaipiga mabao 3-1. Okay, hiyo ni hat-trick moja matata sana. Bado hiyo striker huyo kuweza kurukia hiyo tic tac. Na okay, naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ndio linalo mezani hapa, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaweza kutujuza kwanza TPA TRA zavunja rekodi kwa mapato. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako nasema Dr. Ndumbaro ataja suluhisho Ngorongoro ni lipi? Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Simba moto kimataifa. Okay, hiyo ni Simba moto kimataifa. Huko nako Nabi aitahadharisha biashara. Hiyo ni Nabi huyo aitahadharisha biashara. Mezani na kutoka katika kura Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutupasha kwamba sakata Ngorongoro lagawa wabunge, spika aomba kuunda kamati teule. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huko nasema ukame ulivyoua mifugo milioni 2.500, wapi imekuwaje? Taifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa kwanza. Okay, huko nako soko lingine Dar es Salaam la teketea kwa moto laleta hasara. Okay, hiyo ni soko jingine kule jijini Dar es Salaam la teketea kwa moto. Nipashe kurasa za nyuma pale michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba yaanza kwa kukaa kileleni CAF. Okay, hiyo ni Simba Sports Club yaanza kwa kukaa kileleni katika shirikisho la CAF. Okay, gazeti la Uhuru kweli daima ndio linalo mezani hapa kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Samia aungwe mkono. Huyo ni Shekif anasema Rais Samia aungwe mkono. Huko nako kichanga cha siku 4 chaibwa wodini. Okay, naam, ni wapi imekuwaje mtana ngeo hilo sakata unaweza kuipata ya habari hiyo katika ukurasa wa 2 na wa kwanza. Gazeti la Uhuru kweli daima kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba TANESCO ZECO za kubaliana mkakati uchumi wa blue. Huyo ni megawatt 200,000 zaidi kuongezeka matumizi ya umeme viwanda na shughuli za uzalishaji Zanzibar. Muungano imara wa Tanzania huru kufanya shughuli zao Tanzania bara na Zanzibar. Okay, TANESCO ZESCO za kubaliana mkakati uchumi wa blue. Okay, uko nako Dr. Mwinyi awaasi waandishi wa habari Zanzibar. Huyo ni Dr. Mwinyi awaasi waandishi wa habari Zanzibar. Okay, kwa awaasa waandishi wa habari. Okay, kuna kwa wananchi watakiwa kujadiliana dhidi ya tembo. Okay, wananchi wanatakiwa kujilinda dhidi ya tembo. Ni wapi imekuwaje na inakuwa vipi? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna kusema mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni. Mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni. Gazeti lako la Uhuru kweli daima kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natuza kwamba rekodi ya Simba ilianza vyema hatua ya makundi baada ya kushinda 3-1. Okay, hiyo ni Simba ya kimataifa. Okay, hapa sema kwamba mnyanjani kuzalisha wachezaji. Okay, hiyo ni serikali nayo kukuza tasnia ya filamu nchini. Mezani na kutoka katika kula Jamvi la Habari, Jamvi la Habari kusogeza mbele kabisa hapa, nalo linaanza kutujuza kwamba Majaliwa atua Ngorongoro, anakutana na makundi yote muhimu kutatua suluhu ya changamoto ya eneo hilo. Ni moja ya viongozi wa kimila, watendaji, madiwani, viongozi na mashuhuri na malangwanani. Okay, malaigwanani. Okay, naam. Hapa sasa matumaini ni ya wananchi wa Ngorongoro kuhusu hatima ya nusura ya maisha yao. Juu ya nini kiundani zaidi taifa yote ipata pia katika ukurasa wa 4. Majaliwa atua Ngorongoro. Okay, naam. Wanahabari watishwa kinachoendelea Ngorongoro. Wanahabari watishwa kinachoendelea Ngorongoro. Hiyo ni Balile ashangaa wanaishije, hakuna makaburi, hakuna wazee wa miaka 100, afichua namna kondoo anavyotumika kwenye chambo cha Mgonjwa anayeonekana kuto kupona. Okay, Kitenge asisitiza hali ni mbaya, serikali ichukue tahadhari. Okay, hiyo ni Maulidi wa Kitenge. Watalii bara na visiwani waongezeka kufika hiyo asilimia. Naam, jamvi la habari kwa sasa nyuma upande wa michezo na burudani, tunaona kama Chris Brown ashtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Huko nako Simba Sports Club kimataifa yafanya yake kwa Mkapa, yaipiga ASEC ya Ivory Coast 3-1. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Okay, huko nako gazeti la Mwananchi la Wamachinga. Hii ni Wamachinga, kurasa zake za mbele kabisa hapa habari kuu inasema kwamba nimechoka kusikia ajali za moto. Huyo ni RC Makala asisitiza umuhimu wa kutengeneza miundombinu ya njia kwenye masoko kusaidia na kukabiliana na majanga ya moto. Awataka viongozi wa masoko kuimarisha ulinzi katika masoko yao kuepuka uharibifu. Okay, huku nako Majaliwa kufanya mkutano Ngorongoro leo, hivyo anakutana na makundi yote ya kimila, madiwani, watendaji, viongozi mashuhuri na Wamasai. Okay, wafanyakazi 12 Azam Media wapata ajali huko Kitonga. Okay, poleni sana. Okay, Mwana Sport, Mwana Machinga, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako nalo habari kuu hapa inatujuza kwamba Simba yawapiga ASEC bao 3-0. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Jumatatu ya leo Raia Mwema ndio nalo mkononi inasema kwamba matibabu ya Profesa J, serikali Chadema wamwaga mamilioni. Makada Chadema wakusanya milioni 22, serikali yatangaza kugharimu kila kitu. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako moto tishio nchini, shule soko vya ungua Dar es Salaam ni soko la 6 ndani ya miezi 7. Okay, uko nako makada system wazodoana msibani. Imekuwaje? Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, kama Bocco amerudi ASEC hoi. Hiyo ni John Bocco amerudi. Ukasema kama shika filimbi kachezeshe. Yanasema taifa pia usome katika ukurasa wa 19. Uwanja wapewa jina la Sadio Mane. Ni upi uwanja wapewa jina la Sadio Mane? Okay, naam, taifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakota siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili kuwa kwanza kabisa kupokea taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.